Kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni nataka nielezee kwa ufupi sana kazi ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Kazi yetu kubwa ya Kituo cha Uwekezaji ni kupromote uwekezaji wa ndani na wa nje, kuhamasisha watu wa nje waje wawekeze Tanzania na wa ndani wawekeze Tanzania. Lakini tunayo faida kubwa sana ambayo kituo kimefaidika kwenye uongozi wa awamu ya sita chini ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yako mabadiliko makubwa kwa sababu yeye alipoingia madarakani alijipambanua na akasema anataka kuifungua nchi. Kuifungua nchi maana yake ni kuhakikisha kwamba fursa tulizo nazo za Tanzania zinapata wawekezaji, wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Kwa hiyo tunachokiona leo hii, mradi huu mkubwa ambao umeleta mtaji wa dola milioni 110, ambao unaleta teknolojia, ambao unaanzisha kazi za vijana, ajira zaidi ya 50,000 kwa zile za kudumu na zingine zaidi ya 15,000. Ni kazi na matunda ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nataka kusema hivi, jambo la kwanza ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais ni yeye mwenyewe kuonyesha utashi wake, utashi wa kisiasa kwenye eneo la uwekezaji. Utashi ule tumeuona akiuweka sasa kwenye kuvutia wawekezaji Tanzania. Na ili kuvutia wawekezaji Tanzania, moja ya kazi ambazo amezifanya yeye ni kuhakikisha sheria tuliyokuwa nayo inapitiwa upya. Sheria ya uwekezaji imepitiwa upya na tumepata sheria mpya ya mwaka 2022 namba 10 ambayo ndio tunapata haya matunda. Lakini tunaona kwamba kuwa na sheria tu haitoshi, akaenda vile vile kupitia upya mpangilio mzima wa kituo cha uwekezaji. Kama mtakumbuka, kituo cha uwekezaji kwa zaidi ya miaka miwili kilikuwa hakina bodi. Lakini alipoingia madarakani amehakikisha kwamba kituo cha uwekezaji kina bodi, kina mkurugenzi. Na ndio maana sasa hata ufuatiliaji umekuwa karibu sana. Lakini hakuishia hapo tu, amehakikisha kwamba anaunda wizara mpya ya mipango na uwekezaji ili hizi fursa tulizo nazo ziwe na chombo ambacho kinaweza kusimamia. Lakini hakuishia hapo Mheshimiwa Rais. Unaweza kuwa na fursa za uwekezaji, unaweza kuwa na sheria nzuri, lakini katika nchi yako kusiwe na amani na utulivu. Amehakikisha kuna amani na utulivu. Mtaji hawezi kuja mahala ambapo kuna vurugu. Kwa hiyo kazi ya Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba amani na utulivu vipo, na ndio maana wawekezaji wanatiririka kuja Tanzania. Nitaka niyaseme haya kwamba tunachokiona sasa hivi kwenye huu mradi ambao ni mmoja kati ya mingi, kwa sababu juzi juzi amezindua kiwanda cha glass kule Mkuranga. Tuna viwanda vingi vinajengwa. Mimi nimefanya ziara, nimekwenda Singida, nimekwenda Iringa, mahala pote viwanda vinajengwa, mpaka Kasulu vinajengwa viwanda vya sukari. Ni kwa sababu ya utashi wa Mheshimiwa Rais ambao umemfanya aweke mazingira mazuri ya uwekezaji, ikiwemo uwepo wa sheria nzuri, uwepo utawala bora, siasa bora, lakini uwepo wa amani na utulivu katika nchi. Ndio matokeo ya mradi kama huu mkubwa ambao unakuja kuwekezwa Tanzania wakati ushindani ni mkubwa. Mradi huu ungeweza kwenda Kenya, ungeweza kwenda Uganda, ungeweza kwenda kwa jirani zetu Mozambiki, lakini umekuja Dar es Salaam, Tanzania, kwa sababu ya hivyo tu hivyo nilivyosema kwamba fursa tunazo, lakini fursa peke yake haziwezi kujiuza kama amani haipo na kama mwenye utashi wa kuvutia hizo fursa zipate wawekezaji haipo. Kwa jambo la kwanza nitaka nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa ambayo tunaona matunda yake, na niseme kwa lugha nyingine kwamba matendo yake yanahubiri, kwa sababu asiyeona anaweza kaona haya matokeo moja kwa moja, sababu tunayaona sasa hizi center kama hii inavyobadilika. Lakini jambo la pili nilitaka niwapongeze manispaa ya Ubungo. Tulikokuwa tunafanya sisi tuna kampeni ya kuhamasisha uwekezaji ndani ya nchi, na tuna kampeni ambayo sisi pekee yetu kama TIC hatuwezi kufanikiwa bila wenzetu katika sehemu zingine za idara za serikali ikiwemo serikali za mitaa. Sisi TIC hatuna ardhi ya kutosha ya kuwapa wawekezaji. Tunategemea ardhi ambayo iko kwenye halmashauri, tunategemea ardhi ambayo iko kwa watu binafsi, na tunategemea sehemu zingine ambazo ipo kwa watu ambao lazima tufanye collaboration pamoja ili tuweze kupeleka wawekezaji. Kwa hiyo anaweza kupatikana mwekezaji kama aliyepatikana kule Kasulu kuwekeza kwenye kiwanda kikubwa cha sukari, mradi wa dola milioni 310, ni kwa sababu halmashauri ya Kasulu ilitenga eneo. Ndio maana nawapongeza manispaa ya Ubungo na mbunge wao kwa kutenga eneo, na hata halmashauri zingine ziige mfano huo, kuona kwamba kumbe mkitenga eneo mnavutia uwekezaji katika eneo lenu. Leo hii hapa tulipo, hoteli zote ambazo ziko kwenye jimbo hili la Ubungo kwa vyovyote zitapata wateja wakati huu mradi unaanza kufanya kazi. Sio jamani? Sio viazi. Vijana wetu watapata kazi, wa karibu hapa watapata kazi kirahisi, kwa sababu eneo hili litaleta uchumi mkubwa sana katika eneo hili. Hilo nitaka nilipongeze. Lakini niwapongeze wawekezaji hawa wenyewe kwa maamuzi yao ya kuja kuwekeza Tanzania, na wote mmeona jinsi alivyo present tulivyopita kule, mradi unakwenda kwa kasi. Wanaambiwa kwamba wamesajili mwaka huu mradi, na wakati alipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu kutembelea hapa walikuwa bado ndio wako kwenye ground, lakini leo hii wanatuhakikisha kama mwezi wa 12 wanamaliza huu mradi. Kwa hili ni jambo jema, tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Ni wajibu wetu sisi TIC kwamba baada ya kusajili mradi ambao tumeutangaza na Mheshimiwa Rais ametusaidia kuwapata hawa wawekezaji, kazi yetu ya pili ni kumtembelea mwekezaji ili tuone anapata changamoto gani kwenye eneo lile. Wako ambao wanasajili miradi, anaonyesha mpaka program, lakini ukienda kwenye site hajaanza kazi kwa sababu kumbe ile ardhi haikuwa tayari. Kwa hiyo tunapokwenda TIC tunajifunza ni changamoto gani anazojifunza, lakini tunaona na level ya utekelezaji wa ule mradi. Na zile changamoto tunazichukua. Kwa bahati nzuri sana kwa utaratibu huu, na hasa sasa hivi baada ya Mheshimiwa Rais kuweka kitengo kile ofisi ya Rais Ikulu, mkurugenzi wetu ana nafasi ya kuita watendaji wote kukaa nao pamoja. Kama tatizo liko umeme, atakaa na mtu wa TANESCO, kama liko ardhi atakaa na mtu wa ardhi, na kama liko upande wa mawasiliano atakaa na watu wanaohusika, ama atafanya kikao cha pamoja. Hata hii anayofanya ndugu yangu Mayosa pale ya kupitia vivutio vya uwekezaji, wanafanya na zile taasisi zinazohusika kwa pamoja. Kwa hiyo tunapita, kazi yetu kubwa ni kuona kile ambacho kiliandikwa kwenye document kama kinatekelezwa. Nimeridhika, hata ninyi ni mashahidi, mradi unajengwa kwa kasi, mradi ni mkubwa na utaleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika jiji letu la Dar es Salaam na nchi za jirani. Nawapa hongera. Lakini la nne tumesikia hapa ambalo wamelisema kwamba wao wanaomba vivutio vya uwekezaji, na kwenye sheria mpya ya mwaka 2022 imeainisha wawekezaji kupewa vivutio. Kama mtakumbuka huko nyuma ilituchukua muda mrefu, kuna watu waliomba 2015, lakini kwa mara ya kwanza ndio wamepata vivutio vya uwekezaji mwaka huu 2022 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kuanza kutumia hiyo sheria mpya. Kwa sababu kwenye sheria ile mpya, niomba ninachotaka kuwahakikishia ni kwamba maombi yao yalishafika TIC. TIC imeshakaa na wataalamu, na hata ninavyoongea leo wataalamu wako Dodoma wanaandaa mapendekezo, sio haya tu na mengine ya wawekezaji wengine ambao yataingia kwenye kikao cha NISC ambacho mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kisha kaa kile kikao itaenda kwenye baraza, na kwa sababu ya utashi wa Mheshimiwa Rais anavyotaka kuona nchi hii inapata wawekezaji, inapata uchumi, nina hakika Maamuzi yatafanyika haraka. Sasa lipo swala ambalo limesemwa pia naye ameligusa kwamba kumekuwa na concern kwamba huenda hii uwepo wake utapunguza fursa za wenzetu wa Kariakoo. Jambo la kwanza, huyu mtu anatuletea mtaji, anatuletea teknolojia, anaongeza ajira. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba katika lile jengo ziko sehemu nyingi ambazo anazifungua. Kazi yetu TIC ni kuhakikisha kwamba mwekezaji yeyote anayewekeza Tanzania anakuwa na element za wanaita local content, yani kuhakikisha kwamba kuna sehemu kubwa au ndogo au ya kawaida ambayo lazima kuna ushiriki wa Watanzania katika lile eneo. Kwa tutakachofanya ambacho ili kuwa na uhakika, kwa sababu huyu tayari ameshaomba vile vivutio vya uwekezaji, wakati tunapitia ile performance contract tutaainisha na maeneo na asilimia na kiwango ambacho tungependa kuona Watanzania wanashiriki hapa. Kwa hiyo itakuwa itajulikana na itatoka kabla hata wajapewa nani zao. Lakini hata wao wameonyesha ni maeneo gani ambao wako tayari, kwa sababu vile vyumba, kwa mfano floor ya pili nadhani watakuwa wanatoa kwa ajili ya ofisi. Sasa kwa ajili ya ofisi mtu yote anaweza kaja akachukua ofisi. Hata na zile ofisi zitatumika tena kuwa ofisi za kutafuta wawekezaji wa nchi zingine, kwa sababu Dar es Salaam ofisi hazitoshi. Kwa ni lazima tukubali kwamba kwenye ushindani kuna fursa zinajitokeza, lakini ni fursa ambazo zinasaidia kuleta maendeleo ya nchi. Kwa la kwanza tutahakikisha kwamba sisi lazima kuna ushiriki wa Watanzania kwa kutumia performance contract ambayo atapewa, itaainishwa, itakuwa kama annex kwenye nini, kwenye vivutio. Lakini la pili, kama mlivyoona, ni East Africa Commercial and Logistics Center. Kwa hiyo maana yake yeye sio soko la Tanzania tu, anataka aende na nje ya hapo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hawezi kumaliza soko la Tanzania. Hataweza. Yaani tunayo bado nafasi kubwa sisi ya kuhakikisha tunashiriki kwenye uchumi wetu kupitia pale Kariakoo na kuchukua sehemu ambazo zitakuwezwa hapa watakazopewa Watanzania. Niwape mfano mdogo tu. Leo hii ukiangalia huko, ukienda huko nje, kuna warehouse nyingi mno za magari kutoka Japan. Si ndio jamani? Lakini hii imezuia watu kuagiza magari Japan? Haijawazuia. Watu wanaagiza magari, badala yake mtu anapata chaguo, ama achukue hapa Dar es Salaam, ama aagize Dubai, ama aagize mahali popote. Kwa hiyo ndio kukua kwa nchi katika shughuli za maendeleo. Ni fursa inatolewa zaidi. Na hawa watakuwa busy vile vile kama walivyosema, wanataka wafike Uganda, wapeleke bidhaa sehemu nyingine, ambayo kwetu sisi sasa itatuongezea pato wanapopeleka hizo nchi za jirani, ni pato linakuja Tanzania. Lakini vile vile atakuwa amepunguza matumizi ya fedha za nje ambazo zingekuwa zinakwenda nje kuleta vitu vyote kupitia mikono tofauti tofauti, itakuwepo hapa. Kwa hiyo nitaka ni
Okay.
You can start.
Yes. So, welcome to East Africa Commercial and Logistics Center. Now we are busy constructing there at the site. We started from this year, beginning of this year, and on 20th of April, we launched the project to the public. From then and up to now, we have already finished the structure part around 60 to 70% of the structure. So by this year, before December of this year, we will finish all the structure part. The remaining is the decoration. So for decoration, we're expecting by next year, June Mwakani, we will start to operate the project. So you are most welcome to join us. It's going to be a very good opportunity for you to start your business and also to join us with this development of East Africa countries, of all the trading businesses, and also you're importing yourself, importing, exporting, to come to the trading hub and to develop, to work together with us. So it's going to be a good platform. It's going to be a good opportunity for you. If you wish to know more about the project and us, you are most welcome to Ubungo Plaza or to the site. So you will see us there. You are most welcome.
The total cost of the project.
The total investment of the project is $110 million US dollar. $110 million US dollar. Up to now, Up to now, almost 70 million has already invested to the structure part and also importation of the materials and the machinery and equipment.
Material. In terms of employment here,
Now the total construction area is 75,000 square meters. We are going to accommodate more than 2,060 good shops and offices there in the same building. So we will accommodate banks, we will accommodate the shipping line and also the clearing agencies, the lawyers firm, accountant companies, and also here we are expecting to start next year, June, the total investment 110 US dollars, 110 million US dollars. And so just now another,
employment opportunities.
yes, we have already created the working opportunities there at the site, more than 1,500 working opportunities at the site during the construction time. So we're expecting during the decoration and everything, totally more than 2,500 workers will be worked there at the site for the construction. But after operating, the direct working opportunity and direct jobs, we can provide more than 15,000. And the indirect, we say about the drivers for the logistics and also the other manufacturers, all of them, it will be more than 50,000 working opportunities which the project will bring to the country.